Kunako ardhi ya Mfalme Charles wa Tatu ipo historia tukufu ya mwanajeshi hodari aliyepata kuandikwa katika mbao za kumbukumbu pale nchini Uingereza, naye si mwingine bali ni Lieutenant Colonel John Henry Patterson. Huyu alikuwa ni mwanajeshi wa jeshi la Uingereza, lakini pia alitambulika kama The Hunter au mwindaji, na huyu ndiye mwandishi wa kitabu kitambulikacho kama The Man Eaters of Tsavo au Simba wa Tsavo. Na mimi Shadi Saidi Ng'amilo na kuletea simulizi hii ya Simba wa Tsavo na siku 360 za damu na vifo. Mwandishi anaanza kwa kutueleza ni kwa namna gani aliweza kufika Tsavo. Anasema, siku hiyo ikipata adhuhuri, nikaona tunaingia Mombasa, bandari moja nyembamba yenye taabu na hatari kabisa kuingia katika pwani ya Afrika Mashariki. Tuliingia Mombasa tarehe mosi mwezi wa Machi mwaka 1898. Tuliikuta bandari imetapakaa majahazi ya Waarabu. Moyoni mwangu nilikuwa na mashaka sana, nikifikiri jinsi manahodha wa vyombo vidogo kama hivi walivyoweza kusafiri toka bandari hadi bandari kama walivyokwisha zoea wenyewe bila msaada wa dira, na jinsi wanavyomudu kuvuka salama katika dhoruba za mawimbi zifikazo hata bahari za mashariki katika majira fulani ya mwaka. Merikebu yetu ilipokuwa ikienda kutia nanga, nilikumbuka moyoni visa vingi vya matendo yaliyotendwa na maharamia na wauzaji wa watumwa ambavyo nilipokuwa mtoto nilipendelea mno kuvisoma. Ndipo mahali hapa hapa yule msafiri mkuu Vasco da Gama alipofika katika mwaka 1498 katika njia kuu Mombasa, ambavyo ingekuwa haki yake kuitwa barabara ya Vasco da Gama. Mpaka leo hii mnara wa ajabu usemwao kuwa ulijengwa na baharia huyu ili uwe ukumbusho wa kufika kwake Mombasa. Kusudi langu lililonileta huku Afrika ya Mashariki ni kushika kazi ya kuendeleza kuchimba reli inayokwenda Uganda. Kwa hiyo nilimuuliza mmoja wa mabwana forodha anionyeshe mahali ilipokuwa afisi kuu ya reli, nami nikaambiwa kuwa afisi hiyo iko mahali kuna kuitwa Kilindini, kiasi cha mwendo wa maili 3 ng'ambo ya pili ya kisiwa. Nilivyokuwa na bahati njema, nikapata troli moja inayosukumwa na Waswahili wawili. Haya, nikapitishwa mbio mbio njiani, ambayo huko nje ya mji ilipita katika sehemu kubwa iliyoshikamana miembe, mibuyu, migomba na minazi iliyofungamana na mitambazi yenye maua mengi ya kupendeza katika matawi yake. Nilipokuwa nimefika Kilindini, nikashika njia kwenda kwenye afisi za reli. Huko nikaambiwa kuwa maskani yangu yatakuwa bara na ya kuwa nisubiri kupata maagizo mengine zaidi baada ya siku moja au siku mbili hivi. Palikuwa na minazi mikinda mingi iliyofanya vivuli. Nikapiga hema langu karibu na reli ya gari. Ikawa tena nikijishughulisha kutembea tembea mjini nikinunua nunua vifaa na mahitaji yatakayonifaa huko bara nitakakokaa kwa muda mrefu. Nilikaa Mombasa kiasi cha juma zima, hata tena nikaingiwa na wasiwasi wa safari yangu. Siku moja asubuhi nikapata barua. Kuisoma nikaona ni ya kuniamuru kuondoka kwenda Tsavo, kiasi cha mwendo wa maili 132 hivi toka Mombasa mjini. Nikashike kazi ya kuchimba reli ambayo ndiyo kwanza wakati huo iliishilia hapo. Asubuhi yake mchana tukaondoka, mimi, Bwana Anderson msimamizi wa kazi, na Daktari McCulloch bwana mganga mkuu, katika gari letu maalumu tulilofungiwa. Baada ya mwendo wa maili 20, gari letu likaelekea moja kwa moja upande wa juu. Tukapita ndani ya vichaka vizuri vilivyoshikamana. Kila mara tulipochungulia madirishani kutazama nyuma tunakotoka, tuliweza kuona upeo wa Mombasa na Kilindini pamoja na bahari yake ikimeremeta kwa juu kwa mbali kiasi cha upeo wa jicho. Kiasi cha kupita vilima vya Rabai, tukaingia katika mbuga ya jangwa la Taru, nyika Yenye vichaka duni kabisa na miti mifupi mifupi ambayo wakati wa kiangazi ni kama vumbi jekundu. Gari wakati wa kupita katika nyika hii, vumbi hilo lilipenya ndani likatapakaa kila mahali. Katika sehemu hii wanyama hawakuonekana kwa sababu ya vichaka vingi, ingawaje walakini tuliweza kuwaona wachache wao madirishani. Pia tukawaona Wanyika wenyeji wa nchi hiyo. Mwisho wa mbuga hii yenye vumbi jekundu ni Maungu, kiasi cha mwendo wa maili 80 tokea Mombasa mjini, kwani kutoka hapo vumbi lake ni la rangi nyingine. Toka hapo hatukuvuta hatua mara tukaingia Voi, kiasi cha mwendo wa maili 100 kutoka Mombasa mjini. Kwa kuwa hapa ni kituo kikuu ambacho tulikuwa hatujapata kufika, tukatua kidogo ili kutazama jinsi kazi ilivyokuwa ikiendelea. Katika kuendelea na safari yetu huko mbele, tuliona kuwa hali ya nchi imebadilika na ni ya kupendeza tokea mji uitwao Ndii. Kwa mwendo mrefu reli imepita katikati ya mbuga yenye vichaka vingi vilivyopendeza mno kuliko nyika tuliyokwisha ipita. Kushotoni kwetu tuliweza kuona safu ya milima ya Ndii, nchi ya Wataita, na kwa upande wa kulia kulikingamiwa na genge la Ndugu lililozunguka kwa mbali upande wa magharibi. Hapa mwendo wetu ukawa taratibu, kwa kuwa kila mara ilitubidi kusimama kutazama maendeleo ya kazi za kila siku zinazofanywa. Vivyo hivyo kidogo kidogo, hatimaye tukafika Tsavo, mwisho wa safari yetu. Usiku ule nililala katika kibanda cha makuti kilichokuwa kimejengwa na wasafiri wenzangu waliotangulia. Kibanda chenyewe kilikuwa karibu kuanguka na hasa kilichakaa mno, mwisho hata mlango hakina. Usiku nilipokuwa nimejinyoosha penye kirago changu, niliweza kuona nyota zikiangaza kwa nje juu ya paa. Sikujua hatari gani zilizokuwa jirani nami. Kama ningalijua kwamba wakati ule ule walikuwapo wanyama wawili habithi wakizunguka zunguka kutafuta watakachoweza kupata wajilie, sidhani kama ningalipata usingizi katika kibanda kibovu kama hicho. Asubuhi yake niliamka mapema kabisa. Nilipanda juu ya kilima kidogo kilichokuwa karibu yangu. Nikaona kuwa nchi yote kwa kadiri ya upeo wa macho yangu ni miti mitupu mifupi mifupi iliyoshikamana na miiba ya subiri kidogo. Mahali palikuwa peupe ni sehemu ile iliyochimbwa reli tu. Mbali kwa upande wa kusini niliweza kuona pepesi za kilele chenye theluji cha mlima Kilimanjaro. Karibu ni mto Tsavo. Mto huu huenda kwa kasi kabisa, nao haukauki. Maji yake siku zote yanazizima, na kwa pande hizi za Afrika ya Mashariki mito iendayo hivi ni michache. Nilirudi kibandani kwangu, nikatumia juhudi yangu yote kujitengenezea maskani yangu. Vitu vikafunguliwa na watumishi wangu wakanipigia hema langu mahali peupe kidogo karibu na pale kibandani nilipolala jana, na si mbali na kambi ya wafanyaji kazi. Wakati huu reli ilikuwa imefika upande wa magharibi ya mto, na kambi ya makuli wa Kihindi na vibarua wengine ilikuwa huko huko. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya Simba wa Tsavo, simulizi iliyosheheni kisa cha kweli ambacho kilipata kuweza kutokea huko Tsavo nchini Kenya. Katika mwendelezo wa simulizi hii tukutane sehemu ya pili. Mimi ni kijana mtiifu na mwanajeshi wa Masihi Shadi Saidi Ng'amilo.